Bwana Yesu nasifiwe sana. Unajua Yusufu kama sio kufanya maamuzi, ndio maana tunasema neno la Mungu ni mwongozo wa maamuzi yetu yote. Unajua Yusufu kama asingeanza na Mungu, asingemtanguliza Mungu na asingepata taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu, angemwacha Mariamu. Angefanya kwa sababu Mungu alishamuona Yusufu anakwenda kufanya maamuzi. Biblia inasema kama alivyoazimia kwa siri kumwacha. Unawezaje kuamua bila Roho Mtakatifu? Unawezaje kuamua bila ya Mungu? Bwana Yesu nasifiwe sana. Hakuna maamuzi sahihi kwa mtu anayekwenda mbinguni asipokuwa na Roho Mtakatifu na Mungu, ama asipoanza na Mungu, hakuna maamuzi sahihi. Maamuzi ya Yusufu ilikuwa ni kumwacha Mariamu, lakini Mungu anamwambiaje? Usihofu kumchukua mkeo Mariamu, kwa maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Maamuzi yake akayabadilisha. Kumbe kuna maamuzi mengi tunayafanya sisi kwa akili zetu yanatuumiza baadaye, kwa sababu hatukumshirikisha Roho Mtakatifu, hatukumshirikisha Mungu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Baadaye tunakuja tunalia, Mungu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nisamee. Tunalia, kumbe Roho Mtakatifu hatukumshirikisha. Kwa wale vijana ambao hawajaoa ndio ni hatari zaidi. Umeona binti anang'aa, anamelemeta. Tumesema kuna aina za maamuzi. Maamuzi mengine, maamuzi aina moja tumesema matatu. Maamuzi mengine yanatokana na msukumo. Kwa ukimwona binti anamelemeta, anakusukuma umpende. Sio umpende, utangaze ndoa. Umefanya maamuzi kutokana na msukumo. Roho Mtakatifu anasemaje? Mungu anasemaje kwa huyo binti ama huyo kaka? Bwana Yesu nasifiwe sana. Ni kweli utamchukua utaoa, lakini utalia